Hasira.
Ni hasira hiyo.
Kashaandikaga barua hapa ya kusema kwamba yeye hayupo, ana mpango tena na Nasibu nini, lakini kesho kutwa mtenda goti tunawakuta. Hiyo sio mara ya kwanza au mara ya pili. Unajua mtu kwenye hasira anaweza ukafanya kitu afu baadaye ukakijutia. Hizo zote ni hasira tu, ili kwa kufanyia nini? Kile kitu kinachofanywa pale hakitaki wala hana mpango nacho. Sasa kwa hiyo hiyo ni hasira, ndio maana mpaka ile swala kwa sababu lishafika kwa mkubwa, mimi na imani yeye atulie, aangalie uamuzi utatokea vipi. Ya, hiyo ni hasira, ndio maana hakuamua kufanya hivyo. Mimi nadhani sio mara ya kwanza au mara ya mbili. Kashazungumza sana mara kibao tu ile swala.
Au binti.
Binti. Yaani yote kutokana na hasira. Hasira nadhani ndio faida yake, na ukiendea ovyo hasira inakuwa hasara. Ya, haina haja ya kugombana kwenye ofisi. Haina haja. Pale akae na judgment ya kamati ya pale ya Wasafi. Jamani, kipengele fulani fulani cha kwenye ofisi kinaendelea, mimi sikihitaji.
Unatamani labda wazazi pande zote mbili zitie neno lolote?
Haina haja, ile haiwahusu. Ile inawahusu kiofisi. Kwa hiyo akae kampuni lizungumzie kampuni ya Wasafi, wazazi hawahusu. Haipo mambo ya Wasafi.
Wazazi ni pande zote mbili, wazazi wa Diamond, wazazi wa Zuchu pia.
Sio ndoa ile, mpaka wajirekebishe, sio ndoa bwana. Yale mambo ya muziki sio hapo kwenye ndoa.
Ni malumbano yale, ni vyema wazazi watie neno.
Hamna haja kutia ndoa. Labda Nasibu aje amfukuze ile kwa hasira. Ndio utakuja kwamba bwana utamfukuzaje tena, labda amtaki kabisa, lakini akishasema simtaki basi. Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bana. Kwani ukiitwa bwege ndio bwege bana.